Kurasini jijini Dar es Salaam wamelalamikia zoezi la bomoa bomoa ambalo limeendeshwa leo na maafisa wa manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam baada ya wananchi hao kutakiwa kuondoka eneo hilo mara baada ya kufanyiwa tathmini na malipo kufanywa na serikali, na kusema malipo hayo ni madogo kulingana na gharama za nyumba zao.
Manispaa ya Temeke kupitia mwekezaji umenunua eneo hili kwa shilingi bilioni 16, lakini wananchi wamepewa pesa ndogo, na hili jambo liligundulika wakati walipo wananchi wao pesa mara ya kwanza walipunjwa 8%. Tukawaambia jamani, 8% ya riba wananchi hawajapewa. Tukakaa vikao kwa kuagizwa na mkuu wa wilaya, tukakaa mimi na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke na viongozi wengine, tukashughulikia, wakakubali kwamba ni kweli hawajawapa 8% ya pesa. Ilikuwa kama bilioni 1.2 hivi. Baada ya kulipwa zile pesa zile, lakini tukakubaliana kwa sababu wana madai ya msingi yako mengi na pesa wamepunjwa, manispaa wakaagiza kwamba kila mtu ambaye amepunjwa pesa ana uhakika aandike barua ya malalamiko. Tukashangaa manispaa ya Temeke bila kuwashirikisha viongozi wa serikali ya mtaa pamoja na diwani, wakaamua maamuzi ya kuja kuvunja nyumba za wananchi.
Kila siku kwa nasema Tanzania sio nchi ya amani, Tanzania ni kisiwa cha uvumilivu. Ndio maana kila siku wanatutesa. Mkuu wa wilaya anasema juu swala hili, akati yeye ndio amewatuma watu wanajua, na ndio maana uone hata mapolisi wowote wa jeshi la nchi, kwa mfano FFU, wanakuja manispaa. Hao ni mapolisi ambao wanalipwa na nani? Na manispaa. Na hii sio haki. Kurasini huwezi kumlipa mtu milioni 79. Land value ya Kurasini huwezi.